Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La bajeti tulilijadili na mimi nimelijadili kwa kina, na tatizo kubwa la msingi la bajeti, na kama umepitia vifungu mbalimbali za bajeti za nyuma na bajeti iliyopitishwa, tatizo kubwa la msingi ni kwamba ile bajeti inayopitishwa na ile inayotekelezwa inakuwa ni mambo mawili tofauti, na hasa inapokuja kwenye ile bajeti ya maendeleo. Sasa ili kupima kama bajeti imetekelezwa ipasavyo na mambo ambayo tumekosoa yamechukuliwa, swala kubwa ni swala la utekelezaji wa bajeti, kwamba ile bajeti inayosomwa na kupitishwa na ile bajeti hasa katika swala la bajeti ya maendeleo ni mambo mawili tofauti. Sisi ni chama cha demokrasia, wabunge wetu wana caucus, na wabunge walikaa wakajadili wakakubaliana, na kwingine walikubaliana kutokubaliana, wakaenda kupiga kura kama walivyopiga kura. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tuliwaachia caucus ya wabunge kwa kuzingatia hali ya bajeti ilivyowakilishwa, majibu. Sisi tulipokuwa hatukuwa bungeni, tulikuwa hapa, majibu ya waziri alipokuwa anahitimisha hiyo bajeti yenyewe na mazingira yalivyo katika majimbo yao na hali halisi ya nchi kuweza kufanya maamuzi waliofanya. Kwa hiyo sisi walivyopiga kura wabunge, wala kama chama haikutupa shida kabisa. Kuhusu swala la mgogoro na wabunge, kuna wabunge ambao wamerudi, tunao wanahudhuria shughuli zetu, na mimi nilipokwenda Dodoma kuzungumza na wabunge, palikuwa na wabunge wengi tu waliokuwa wamekuja, na kuna wabunge ambao bado hawajarejea. Sasa baraza kuu liko katika kutathmini na kuweza kuchukua katika hali ambayo viongozi wetu wa bunge wametufahamisha kwamba kuna mambo ambayo wao kama wabunge wanayafanya. Kwa hiyo wametujulisha kwamba tuwape muda na wao watakuja kutueleza msimamo, hatua walizozichukua wamefikia wapi, na sisi tuweze kuchukua hatua. Kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya kidemokrasia. Tokea awali sisi wabunge wale ambao wa kuchaguliwa hatukuchukua hatua yoyote. Hata wale tuliowachukulia hatua wabunge wa viti maalum, ilikuwa baada ya kwamba wameenda kwenye mkutano wa Chadema ambapo Saidi KUBENEA amesema hapa, nimeitisha mkutano huu ni mkutano wa Chadema, lakini nimewakaribisha hao wabunge wa CUF, lakini sisi hapa tunachukua jukumu la kwenda kumng'oa msaliti Buguruni, na wao wako pale. Wao wangeweza kusema kwamba sisi wabunge wa CUF, chama chetu cha CUF kina mgogoro, tunachukua hatua ya kwenda Buguruni, ningekuwa sina matatizo. Lakini Saidi KUBENEA kunitolea vitisho na wao wapo wanacheka cheka pale, nikaona kwamba sasa nimekosewa adabu, na ndio maana nikachukua hatua nilizozichukua. Sikuwa na tuliwaita tu basi, njooni mtueleze kwa nini, njooni hapa Buguruni mtueleze kwa nini mnaenda kwenye vikao vya Saidi KUBENEA kumtisha mwenyekiti. Saidi KUBENEA anaweza kuthubutu kunitisha mimi pamoja na utu uzima wangu huu, kwa Saidi KUBENEA hapa waandishi mwite hapa na nyie mweke ndio muwe marefa tuweze kuona kama mambo yatakwendaje. Sasa nikawaeleza, nikawaita Wabunge wangu wa viti maalum, njooni mnieleze kulikoni. Hawakuja. Kwa hiyo ikabidi tuweze kuchukua hatua hizo. Wako ambao walitupigia tu simu kusema kwamba mimi nauguliwa. Nauguliwa na mtoto, hatukuchukua hatua. Mwingine akasema kwamba nimepata lakini niko kwenye safari. Yeyote aliyejibu kwamba hawezi kuja kwa sababu hii, hatukuchukua hatua. Tuliwachukulia hatua wale waliokaidi kabisa kuweza kuja. Kwa hiyo tumekuwa kwamba wabunge waliochaguliwa tusichukue hatua za haraka haraka, na wabunge wetu ambao tuko nao pamoja wametufahamisha kuna mambo ambayo wanayashughulikia, kwa hiyo tuweze kuchukua subira kidogo. Lakini pia subira nayo ina kikomo. Sasa subira ikishafikia kikomo, tutawaita kuwaeleza tumechukua hatua gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.